Kadhaa yako mengi ya kujifunza, lakini imegawanyika gawanyika kwenye vipengele vingi ambavyo vinatuhitaji tuvielewe. Basi mbarikiwe sana ambao mmesoma, lakini ambao hamjasoma tunawatia moyo kesho kwa neema ya Bwana tutasoma hii Yohana sura ya 3, Yohana wa pili sura ile ya 3, Yohana wa kwanza hiyo hiyo. Kesho tutaenda katika sura ya 3. Basi katika mambo machache fungu lipo Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 3 wa 6, Biblia inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yeyote asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yesu anatuhitaji kufuata kielelezo. Jambo la kwanza ambalo analieleza ni kwamba Yesu Kristo ni wakili wetu. Yesu Kristo ni wakili wetu. Lakini pia anatuita kuwa watiifu. Kama tunamjua Mungu, inatupasa tuwe watii kwa neno la Bwana. Kwamba katika sura ile ya 2 mstari wa 3, wa 4 na wa 5 anasema inatupasa kuonyesha utii kwa Bwana ikiwa tunasema tunamjua Mungu. Lakini 3 anaeleza, anasema ukisoma ile 7 mpaka 11 anasema kuipenda sheria. Inaelezea habari ya sheria ya upendo. Ndiyo anasema sisi tunapaswa kupendana kama Kristo alivyotupenda. Hii 7 hadi 11 anaeleza habari amri mpya. Neno lililo likiwa ndani yetu tunaweza tukapendana sisi kwa sisi. Na anasema yeyote, anasema anayesema yuko nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Wale wote ambao wanasema tumo nuruni lakini tunawachukia ndugu zetu, tuko gizani hata sasa. Maana yeye ampendaye ndugu akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Kama tulivyoangalia jana, unaweza ukawa unahangaika sana kushughulika na vitu vikubwa sana, hali ya kuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndivyo vibaya tunaviacha. Kwa mfano, unaweza ukajitahidi sana kusoma Biblia kwa bidii na maombi kwa bidii, lakini unamchukia ndugu yako. Biblia inasema anayemchukia ndugu yake yuko gizani hata sasa. Hata kama unaweza ukawa unaomba kiasi gani, hata kama unaweza ukafanya vitu kiasi gani, lakini hii upendo ni sheria ambayo Bwana ameiweka. Na kwa nini upendo unapigiwa au unatiwa nguvu sana washiriki tupendane? Kwa sababu jinsi tunavyoishi katika ulimwengu huu, tunafanya mazoezi ya jinsi tutakavyoishi katika uzima wa milele, katika ulimwengu ujao. Sasa ikiwa unamchukia ndugu yako na unatamani kwenda mbinguni, maana yake uko gizani. Walioenda wanayokwenda mbinguni hawana chuki dhidi ya wengine, wana upendo, maana wote ni watu, wote tu katika dhambi. Lakini ukienda ile 4:12 ndio inazungumzia habari ya onyo la kupenda ulimwengu, onyo la kutokupenda ulimwengu. Anasema msipende dunia na yote yaliyomo, maana hayo hayatokani na Baba. Hayo hayatokani na Baba, bali ulimwengu. Na ulimwengu unapita na mambo yake yote, bali wale ambao wamesimama kwa Bwana, hao watadumu hata milele. Anayefanya mapenzi ya Bwana atadumu hata milele.
Na anatukumbusha habari ya kusimama imara katika imani na kusimama imara katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo kwa ujumla wake katika kitabu hiki sura ya pili inatueleza mwenendo wetu kama watoto wa Mungu. Tunapaswa tuenendeje kuishi kulingana na Bwana anavyohitaji tuishi. Anatuhitaji tuishi kama Bwana anavyo, kama watu tuliokiri imani ya kwamba tuishi vipi. Leo kwa sababu tutakuwa na mambo mengi, tutasoma tu mambo machache hapa, alafu tutaomba. Kama washiriki na waumini au kama wasafiri wa kwenda mbinguni, Bwana anatuita kuishi ujumbe tunaohubiri au kuishi ujumbe tunaousoma. Ndio maana Bwana ameweka hapa vitu mbalimbali katika sura hii ya pili, akituhitaji kuishi kulingana na vile ambavyo tunatarajia kuishi katika uzima wa milele. Na moja ya mambo ambayo amesisitiza vizuri hapa, anasema ameandika hapo, akaandika habari ya kuandikia vijana, kuandikia watoto, kuandikia watu wazima. Ameandika vizuri na akarudia mara mbili kuonyesha msisitizo, na ndiyo akamalizia chini. Huo msisitizo wote unakuja kuhitimisha katika fungu la 15 ya kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani haivyo havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kitendo tu cha kupenda ulimwengu tayari kumpenda Baba hakumo ndani. Kwa hiyo wanasema vice versa is true. Unapompenda Baba utaichukia dunia, unapopenda dunia utamchukia Baba. Na ndiyo maana hakuna mtu anaweza kupambana huku na dunia upande wa pili ana Baba. Sio rahisi. Lazima kimoja kipate nguvu zaidi ya vyote ya kingine, zaidi ya kingine. Kwa hiyo usalama wetu kama tunahitaji kuwasafiri, Bwana anatuhitaji kutokupenda ulimwengu. Anatuhitaji kujitenga na ulimwengu ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu ya kiroho. Kama kanisa na wasafiri wa kwenda mbinguni, tunayo kazi kubwa mno kuifanya katika kipindi hiki cha mwisho. Mwandishi anaeleza vizuri ya kwamba laiti wacha Mungu wangejua nyakati, dalili na muda tunaoishi, wasingepoteza muda mwingi wanaopoteza katika kutazama mipira, kutazama filamu, kutazama sinema, cheza kamali na vitu vinavyofanana na hivyo. Wangekaza macho kwa shauku kubwa kumtazama Kristo ajaye upesi kama tumaini lenye baraka, maana si mbali, mwisho umekaribia, mfalme anakuja. Tunazo kazi nyingi ambazo Bwana ametupatia. Mimi kwa mfano huwa ninapita hata kama kesho ninapokuwa naenda kanisani, najiuliza jinsi ninavyotembea mwenyewe, alafu nakutana na watu mamia wanaenda kwenye shughuli zao. Yaani ilipaswa wajue ukweli huu ya kwamba Sabato ni takatifu, wanapaswa kupumzika siku ya Sabato, lakini wanaenda katika majukumu. Kwa hiyo Bwana, tunayo kazi kubwa mno ambayo Bwana ametupatia, na kazi ya muhimu na ya msingi sana kwa ajili ya ulimwengu yao, kwa ajili ya ulimwengu huu, kuandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi kama wabeba nuru, Bwana anatuita kusimama katika zamu yetu kuifanya kazi yake kwa bidii. Sasa ukisoma kitabu cha Pambano Kuu, kuna sura inasema mitego ya shetani, au katika Tumaini Kuu imeandika shetani na mwanadamu vitani. Kuna maneno hapa ameandika, anasema Mawakala wa shetani, ukisoma kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa ni wa 312, anasema mawakala wa shetani wanatafuta kuwadanganya wafuasi wa Kristo na kuwashawishi wasimtii. Kuwatafuta, kuwadanganya Wakristo na kuwashawishi wasimtii. Wanapotosha maandiko ili kufanikisha lengo lao. Yule roho aliyemuua Yesu anawasukuma waovu kuwaangamiza wafuasi wake. Lakini anasema Yesu Kristo alikwisha kusema ya kwamba nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Anaeleza vizuri ya kwamba shetani lengo lake anatamani kudanganya. Sasa anasema ni kwa nini shetani hapati upinzani mkali mkubwa katika wakati huu? Kwa nini hapati upinzani? Kwa nini mateso hayapo? Kwenye Kiingereza ameeleza vizuri pia. Kwa nini mateso hayapo wakati huu? Anasema kwa sababu askari wa Kristo wana muunganiko kidogo mno ulio halisi na Yesu. Kwao dhambi sio kitu kibaya kama ilivyokuwa kwa Bwana wao. Hawana jitihada ya kupinga, wamepofushwa juu ya tabia ya mkuu wa giza. Na watu wengi hawajui kuwa adui yao ni kamanda mkubwa apiganaye vita na Kristo. Hata wahubiri wa Injili wanadharau ushahidi wa kazi zake, wanaonekana kupuzia uwepo wake. Mwandishi anasema kwa nini hakuna vita? Kwa nini hakuna upinzani mkali kati ya Wakristo kwa sasa? Nasema ni kwa sababu askari wa Bwana hawana muunganiko na Mungu, na hivyo hawaleti upinzani kwa Ibilisi ambao unaweza kuamsha hasira. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba pale ambapo tutainua mioyo yetu kumtazama Kristo na kuomba rehema zake, kuomba Bwana atushike, shetani hatakubaliana na hilo. Ni lazima aamshe hasira juu ya kikundi hiki ambacho kinashika sheria ya Bwana kwa hofu ya kuteka ufalme wake. Kwa hiyo mateso yanakuja pale tu wacha Mungu anapokuwa na muunganiko thabiti na Bwana na kuamua kuyatenda mapenzi yake. Hapo ndipo upinzani utaibuka. Adui huyu aliye macho anajiingiza katika kila nyumba. Kesho tutaangalia jioni, kwa sababu ndio tutakuwa tukianza habari ya maombi ya siku 7. Tutaanzia hapo, familia kituo cha uamsho, familia kama kituo cha uamsho. Huyu katika kitabu hiki cha Tumaini Kuu anaeleza adui huyu aliye macho anajiingiza katika kila nyumba, kila mtaa, kwenye makanisa, kwenye mabaraza ya taifa, kwenye mahakama za haki, akitatanisha, akidanganya, akishawishi kila mahali, akiharibu nafsi na miili ya wanaume, wanawake na watoto. Umesikia hizo sentensi anasema shetani huyu adui aliye macho sana anajiingiza katika familia. Ndio maana unaona familia watu wanakasirikiana tu ovyo ovyo, hakuna kinachoendelea, aidha watoto ni vurugu. Huyu adui yuko macho, anajiingiza katika nafasi hizo, katika mabaraza, katika kanisa, katika taifa, kila mahali yupo. Anachokifanya ni kutatanisha. Kutatanisha maana yake ni kufanyeje? Kuwafanya wacha Mungu kutilia shaka habari ya ahadi za Bwana, vile Bwana alivyoahidi. Kwa hiyo anawatatanisha na anapelekea kuwa na mashaka, na watu wanapokuwa na mashaka, huwezi ukasimama kumshinda ya adui ukiwa na mashaka. Ndio maana leo idadi kubwa ya wacha Mungu na waona wapo ndani ya kanisa, lakini bado na wao wanashiriki katika mafuta ya upako, wanashiriki katika mafuta, kukanyaga mafuta, wana maji ya upako, wana nini? Shida nini? Shetani amekwisha kuwatatanisha ya kwamba Bwana hawezi kufanya kazi, hawezi kukusaidia. Kwa hiyo anapotatanisha, hatatanishi watu wengine, anatatanisha wanaume, wanawake na watoto. Alafu kinachotokea ni nini? Anasambaratisha familia, akipanga Kuchukulia kwamba anasambaratisha familia, akipanda chuki, ugomvi, uchochezi na mauaji katika familia. Ndio utaona ya kwamba watu wanachukiana. Nilikuwa ninaona mtu mmoja, baba mmoja alitoka tu kwa sababu ya hasira, akaenda nyumbani, akasafiri kaumali, sijui ilikuwa ni hasira. Aliacha kama familia yake kwa muda mrefu kidogo. Hili ni tukio ambalo limetokea, nikalisikia kwa masikio yangu, ijapokuwa sikufika, lakini nilikuwa karibu nalo. Baba ameenda, amerudi baada ya muda mrefu, amerudi akafika akakaa kwenye kochi, mke wake ndio anampokea, japokuwa alikuwa ametengana kwa muda kidogo, mke wake anampokea, na anapompokea ndio yuko amepeleka mizigo chumbani, anarudi sebuleni. Kijana wake mkubwa alikuwa ndani, anaingia hivi ndani, anatoka chumbani anamkuta baba sebuleni. Yule kijana akarudi chumbani. Aliporudi chumbani akarudi na panga, akasema, wewe baba umetutelekeza muda mrefu, leo unajileta hapa kama baba, kama utani vile. Akapiga panga la kwenye kichwa, kata kata, alimkatakata baba yake mzazi vipande vipande, ambavyo hata wakati wa kuzika walishindwa, walifunga kwenye mfuko. Nini? Shetani anasambaratisha, analeta uchochezi, chuki katika familia. Ndio maana kesho tutaanzia hapo ya kwamba familia kama kituo cha uamsho, ugomvi, uchochezi na mauaji. Na mauaji huwa nikiwa tunafunga ndoa huwa tunawatia moyo nyinyi mliofika wenye watoto, usikamwe usijaribu kumpa ushauri mwanao ya kwamba mkeo akikutesa au mkeo akikutesa urudi kwa sababu hujaua. Maana yake unajenga dhana hiyo. Ni kauli mbiu ya Ibilisi kabisa, ambayo inapandikiza kitu kimoja kizito ndani ya akili ya mtoto ya kwamba kumbe ili urudi nyumbani lazima uue, ili umiliki mali lazima uondoe wazazi. Kwa hiyo shetani anapanga vitu kama hivi, anasambaratisha familia na ulimwengu. Unashangaa tu upande wa dada wa binti hawakutaki upande, yani ni uchochezi, vurugu vurugu. Shetani anajua hiyo, na ulimwengu unaelekea kuchukulia kwamba Mungu anayapanga mambo hayo na hayana budi kuwepo. Wale wote ambao ni wafuasi nusu nusu wa Kristo ni watumishi wa shetani. Wakristo wanapochagua jamii ya waovu wanajipeleka wenyewe kwenye majaribu. Shetani anajificha wasimwone na kuleta vivutio vinavyodanganya machoni pao. Wakristo walio nusu nusu wanajipeleka wenyewe kwa Ibilisi na ni wateja wa Ibilisi, lakini shetani saa hiyo anakuwa anajificha. Ndio maana unaweza ukaenda unajificha kwenye kucheza kubeti, unaipamba vizuri unabeti sawa. Unaweza ukajificha katika kupitiliza muda wa kazi, ukaamua kupitiliza mpaka Sabato. Unaweza ukajificha wakati huo shetani hawezi, anakuwa amejificha pembeni. Kwa anasema wale wafuasi nusu nusu ni wateja wa Ibilisi na hawawezi kuponyewa katika mikono yake. Sasa mwisho ninapomaliza, ngoja nimalizie nukuu hii nikiunganisha na kitabu hicho cha Yohana sura ya 2 tutasoma, anasema mapatano na desturi za kiulimwengu yanalibadilisha kanisa kuelekea kwenye ulimwengu na sio ulimwengu kuelekea kwa Kristo. Kuzoeana na dhambi kutaifanya ionekane kuwa inatia kinyaa kidogo tu. Tunapokuwa kazini tunaletwa kwenye majaribu, tunaweza kuwa na hakika kuwa Mungu atatulinda, lakini endapo tutajiweka wenyewe chini ya majaribu, tutaanguka muda wowote. Tutaanguka muda wowote. Wale wote ambao watasimama katika kitabu hiki anaeleza, usisahau onyo lililovuviwa likitoa sauti karne nyingi hadi wakati huu, linasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye akizunguka zunguka na kutafuta mtu ammeze. Sisi kama wafuasi wa Kristo, anasema mapatano na ulimwengu. Hayo mapatano yanatufanya tutoke katika uwepo wa Bwana. Wale ambao bado tunapatana na ulimwengu, sio wakati wake sasa. Huu ni wakati wa kupatana na Bwana.
Mapatano na desturi za kiulimwengu yanalibadilisha kanisa, na tulivyoendelea, kanisa ni mimi na wewe. Kadri tunavyoendelea kupatana na ulimwengu, tunajikuta tunahama mikononi mwa Bwana na tunavutwa kwenda katika ulimwengu. Kwa hiyo anasema mapatano na ulimwengu yanawafanya wacha Mungu kuvutwa na ulimwengu na sio ulimwengu kuwavuta wao, kwa sio wao kuvuta ulimwengu kuingia ndani ya kanisa. Jioni ya leo anasema msipende dunia. Kama watoto wa Bwana tunapaswa kutembea kama Bwana alivyotuita, lakini anatuhitaji kusimama imara katika amri ya kupendana sisi kwa sisi, na hiyo ndio itakuwa usalama wetu pekee. Wito. Bwana anatuhitaji kusimama katika wakati huu, kumuomba kwa bidii, kumlilia kwa bidii, ili tuwe na mapatano na yeye, tufungamane na yeye, tusifungamane na ulimwengu. Haya mambo ya ulimwengu yanapita, yanapita na yanapita, wala sio mbali, yatatoweka. Na hivyo wale watakaokuwa salama peke yake ni wale ambao watasimama upande wa Bwana wakimlilia. Watakaofungamana na Bwana katika kipindi hiki ndio wataweza kusimama katika zamu yao, na Bwana atawatetea. Bwana atubariki na abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo, amen.